Suala linalofuata linaenda kwa Mheshimiwa Leticia Mageni Nyerere. Badala yake anauliza Mheshimiwa Suzan.
Mpango wa maendeleo wa miaka 5 unaoishia 2016 ulilenga kutoa huduma kwa miradi ya maendeleo ya vijana ili waweze kujiajiri na kupata mitaji ya kibiashara. Je, serikali imetoa huduma gani kwa vijana wa wilaya ya Kwimba ili waweze kujiajiri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kazi na Ajira naomba kujibu swali la Mheshimiwa Leticia Mageni Nyerere, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ambazo serikali imetoa kwa vijana wa Kwimba ni pamoja na kuendesha mafunzo ya ujasiriamali na ujuzi wa uendeshaji wa mashine za kufyatua matofali, stadi za maisha na elimu ya biashara kwa baadhi ya vijana wa vijiji vya Nyamilama, Nyamatala na Kakora. Kutoa huduma ya mikopo yenye masharti nafuu kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, na tatu, kutoa nyenzo za kufanyia kazi ambapo vikundi vya vijana kutoka Nyamilama, Nyamatala na Kakora wamepatiwa mashine 4 za kufyatua matofali toka National Housing na wameendelea na shughuli zao kama kawaida za ujasiriamali. B, Mheshimiwa Spika, jumla ya vikundi vijana 31 wamenufaika na huduma hizi za serikali ikiwa ni pamoja na kupatiwa mikopo ya kiasi cha shilingi milioni 16,400,000, vifaa na mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kama nilivyoeleza hapo juu.
Mheshimiwa Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwanza nataka kumwambia Waziri wa Elimu kwamba swala langu la nyongeza lilojibu halikuwa na msingi kwa sababu wanafunzi wanaosoma sociology, wanaosoma development studies hawana ujasiriamali wa aina yote. Hawa engineering wa kwako ni kweli ndio practical.
Mheshimiwa Lyimo, uliza suala la nyongeza kwa suala linalohusika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naomba sasa niulize masuala mawili. Moja, kwa kuwa vijana wengi wamekuwa wakijitahidi sana sana kujiajiri wenyewe, kwa mfano vijana wetu wa bodaboda, lakini kwa kweli mazingira yao ni magumu, lakini vile vile vijana hawa hawaruhusiwi kuendesha bodaboda katika maeneo fulani fulani. Sasa nitaka kujua serikali una utaratibu gani kuhakikisha kwamba vijana ambao tayari wamejiajiri wenyewe wanapata mazingira mazuri ili waweze kufanya kazi zao kwa staha. Swala la pili, kwa kuwa sababu kubwa kwanza nitaka kusema tu kwamba huko Mwanza alikoulizia swali Mheshimiwa Leticia, inatia aibu sana kuona kwamba ni vijana 31 tu, wakati katika ilani ya CCM mnasema mtawawezesha vijana. Lakini swali ni kwamba vijana hawa sasa, kwa sababu mmesema ni vikundi vinne tu, mtafanya utaratibu gani kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao wamezungumzwa na Mheshimiwa Leticia wanapatiwa misaada ili waweze kujitegemea? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kazi na Ajira naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Suzan Lyimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubaliane kwamba pamoja na juhudi za uwezeshaji lazima mambo yawe na utaratibu. Sasa umezungumzia swala la bodaboda. Ni kweli bodaboda wamewekewa taratibu ya kwamba basi katika maeneo fulani in urban planning tu ya kawaida na manispaa, utaratibu wa manispaa kama na hakika unazungumzia Dar es Salaam, wamejiwekea tu utaratibu Dar es Salaam. Ukiniuliza kama nitauafiki mimi I might say siuafiki sana, lakini wamewekewa utaratibu kwamba wasiingie CBD, Central Business District, maeneo mengine wafike nje ili utaratibu mwingine wa usafiri waingize abiria ndani ya mji. Sasa lengo wanalowekewa utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwa sababu tunataka kuondoa kuwafanya bodaboda wawe na ugumu wa maisha. Hapana, ni utaratibu tu, kama ambavyo kwa mfano Mheshimiwa Spika, ukichukua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua bodaboda yako hapo nje ukataka ikuingize mpaka humu ndani ya ukumbi wa Bunge, utaambiwa mwisho getini. Kwa hiyo ni utaratibu tu. Mimi nadhani tukubaliane na tuwasihi vijana wetu kwamba mimi nina vikundi vya bodaboda Mkuranga vingi ambavyo ninaviwezesha na vinafanya vizuri na vijana wanajituma na wanaendelea vizuri. Sasa mimi nadhani tuwahamasishe vijana badala ya kuwafanya wajione kama vile kuna mkakati wa makusudi wa kujaribu kuwafinya. Hili swala la Mwanza, umesema Mwanza vikundi vinne Mwanza nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namwambia tu Susan kwamba babu yangu alikuwa anasema ukitaka kuwa msemaji mzuri lazima uwe msikilizaji mzuri. Nilichosema mimi ni kwamba vikundi vile ni vinne ambavyo specifically vyenyewe vinajikita kwenye tasnia ya kujifunza mambo ya ujenzi. Kwa hiyo wale wakafadhiliwa na National Housing. Lakini kwanza kabisa sikusema Mwanza, nilisema Kwimba, wilaya ile ndogo ya Kwimba. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwimba ni wilaya moja. Vikundi vya Kwimba ni 31. Kwimba tu. Na uwezeshaji wao ni milioni 16,400,000. Na vikundi vyenyewe alhamdulillah orodha yao ni hii hapa. Vyote vimo. Ukipenda Suzana baadaye nitakupatia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie tu kwamba serikali ya CCM haifanyi mchezo kwenye mambo yake, na Kwimba vijana wamenufaika na wanakwenda vizuri, wamepata vikundi 31, na inshallah tutakapokamata tena 2000 na Oktoba vikundi vingi zaidi Kwimba vitapata uwezeshaji.
Asante.